Wale maanashidi, maneno vizuri eh? Mmoja anambia Muhammadu ya sayyidal anbiya wa nuran min Allahi linnasi ja dhiyauka far'an ainu sama litathniya.
Siendi.
Wallahi nuru ikifika mtu taratibu anaanza kufanyaje? Mwenyewe anaanza kutafuta makao. Unajua ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wallahi Mwenyezi Mungu anaweza kumuongoza mtu. Kwanza mtu anakuwa Mkristo lakini baadaye kanisa wasielewe. Kama kuna jamaa mmoja kumsilimishaga siku moja, huyu jamaa alikuja kwenye muadhara moja ya nchi za Afrika Mashariki, ilikuwa ni Burundi hiyo. Hapo watu wamejazana kwenye mkutano kama watu 4000, watu namna hii. Akasema naomba microphone niongee. Akapewa microphone. Akasema mimi bwana, kusema ukweli na akili yangu timamu, mimi nimeangalia nimeona huu Kristo kama drama, kama entertainment. Wallahi anasema kwenye mic, hii ni entertainment. Tukamuuliza unamaanisha nini? Akasema ni dancing peke yake, hakuna hata ile humble way ya kumwabudu Mungu kwa pamoja. Anasema siku moja niliwahi kuona, sikia sasa, anasema siku moja niliwahi kuona Waislamu kwenye msiba, kwenye mazishi ya kiongozi mmoja wa serikali. Unanielewa vizuri eh? Kulikuwa alikufa kiongozi mmoja wa serikali kule kule Burundi, Bujumbura. Kwa hiyo akasema ilifika kipindi cha prayer, kipindi cha sala, niliona Waislamu wamejitenga, umenielewa vizuri eh? Wameenda sehemu hivi, wamejipanga vizuri kabisa, wakaanza kusali. Jinsi niliwaangalia Waislamu wanavyosali, ile humbleness yao waliokuwa nayo, wanavyokwenda pamoja, wanainuka, wanakwenda na sujudu, wanarudi wanakaa, wanakwenda mpaka wanamaliza. Akasema nafsi yangu ilinisuta, yani nafsi yangu iliniambia kabisa kwamba hii ndio njia sahihi ya kumwabudu Mungu. Lakini akatoa mifano, lakini ile hii ile, basi wote walicheka kwenye mkutano. Yani ile maana yake ndio ile ndombolo, au sio eh? Wanazikwenda wale jamaa. Na kuna wengine mwa kwa Kristo sababu ya kufuata muziki tu, kama yule pale yule pale yule mwenye lips. Huyu anafuata disco tu. Kwa nafikiri hajui yule. Anafuata disco. Na ile disco ile wakati mwingine inakuwa tamu lile nalo. Ibilisi jamani. Wewe nyimbo unasikia inaimba kabisa. Eti oh, ewe mwanadamu, mbona unatanga tanga? Haujui kwamba kuna mchungaji mmoja anayetulinda katika maisha yetu.
Moja maisha yetu
Mchungaji huyo ni Yesu.
ni Yesu, haleluya.
Basi hakuna mwingine kama Yesu.
Kama yeye.
Wallahi ndio maana Wasomalia hamjakuwa Wakristo. Ungekuwa Mkristo wewe sijui ungekuwa unaimba hivyo, nani angekuja kanisa lako?
Hapana, sisi waadhiri tunazielewa, waadhiri wana.
Yaani ndio maana ukuta Msomali Mkristo hakuna. Wasomali sauti yao ni Qur'ani, au sio Waislamu eh? Kuna kugombana mimbo ya ajabu ajabu hii si ni balaa. Ndio maana pale sauti mbaya. Lakini mwambie asome Qur'ani pale. Ah, utasikia raha, au sio? Ndio mahali pake Mungu anajua. Ndio maana Somalia akasema nyinyi kweli Waislamu. Maana mngekuwa Kristo mngetupa tabu sana Afrika Mashariki nyinyi. Angalia huyu sasa huyu. Mpe mic wewe. Huyu mchana. Bwana Rogers.
Naam.
Sasa wewe ndugu yangu, kwa nini uliamua kutokwenda kanisani?
Niliacha kwenda kanisani kwa sababu niliona nilikuwa naenda kanisani, hata nikienda kanisa sipendezwi na hiyo kanisa hizi zile vitu walikuwa wananifanya. Sasa alafu nikienda kanisa eti lazima niende nikiwa mdogo, eti lazima niende sijui Sabbath school sijui nini. Eti oh, no, ikifika masaa ya Sabbath school usipoenda unatolewa ndani kwa watu wakubwa unapelekwa Sabbath school, ndio sasa tena sijui urudi kwa kanisa sasa ndio mupiliwe sijui nini. Sasa hiyo ndio ilifanya nikaacha maneno ya kanisa. Eti nikienda kanisa lazima niende Sabbath school sijui nini. Kuna kitu wanaitanga Sabbath school, tunaenda ile kufunza watoto, wanafunzwa eti manyimbo nini, muimbe, mfunze venye watoto mnafaa kucheza sijui nini.
Ukaona makosa.
Hiyo ilifanya venye nilikuja na kukua mkubwa nikakuja Nairobi. Tangu nikuja Nairobi hata maneno ya kanisa sijui ni kanisa ni nini.
Takbir. La ilaha. Sasa bwana Rogers, Wewe baada ya kuona haya yote kutoka kwenye Nairobi unaona makanisa uelewelewi.
Naam.
Sasa sijui unaonaje sasa, unaonaje wewe Muislamu?
Maneno ya kanisa sielewi. Nimeamua kuwa Muislamu mimi.
Takbir! La ilaha. Yaani hivi ndo raha. Kwa hiyo Uislamu ni maneno peke yake. Umeelewa vizuri eh? Alafu Uislamu hauna mambo mengi, si uruke ruke, si udanse. Kama ukiwa mlemavu kiwete unarukaje sasa? Kwa hiyo Uislamu ni maneno peke yake. Sawa eh? Utasema ya maneno basi unakuwa Muislamu moja kwa moja. Sawa? Aya, sema ashhadu.
Ashhadu.
Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana. Basi anaposilimu mtu Muislamu fanya nusra, omba dua kwa Mwenyezi Mungu majambo yako hayo. Kuna watu wengine hapa mna mavisa mpaka leo hajatoka huko. Marekani hamjaondoka mpaka leo, kila siku mambo ye hii a o. Kuna wengine hapa ma business haziendi. Kuna wengine hapa majambo yenu mengine hayako sawa. Kuna mwingine ushafanya apply, umefanya apply ya makazi wewe mpaka leo lakini hamna kazi umepata. Hii ndio nafasi anaposilimu mtu mbingu zinakuwa ziko wazi. Muislamu anatakiwa ufanye dua, unaomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwanza unasema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu. Kisha Mwenyezi Mungu ya Rabbi nisamee makosa yangu. Alafu Allah, mimi na majambo kule hayaendi bwana. Muongea naye kimya kimya tu. Bwana mimi na majambo kule sielewi elewi. Kile nikifanya naona hayaendi. Kazi naomba haiendi huku naona sawa. Rekebisha rekebisha basi Mwenyezi Mungu, unajua mbingu sasa ziko wazi huko. Fanya fanya mambo yako. Ushamaliza. Yaani Allah tu usongee na mambo mengi. Allah pia anataka mambo mengi ya kwako. Allah anataka tu nia yako tu kwamba bwana kwa umemlilia shida anakupa. Au sio? Wakati mwingine ile kun fayakun zinaendelea zile. Inawezekana wewe ukasema ya Rabbi nisamee, hapo hapo ukasamewa. Allah mimi nina shida sina kazi, kesho kasika napiga simu. Fulani application yako imepita bwana, hebu njoo hapa nani uje tufanyie interview. Imeisha hiyo, au sio Waislamu? Sasa wewe unakaa tu hivi hivi rafiki yangu unamta mtu kakamu. Kule ashhadu na yuko. Mawazo hayapo hapa, yapo Kariobangi. Sasa unafikiri inakuwaje? Haya, weka kidole hivi bwana nani? Sawa.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wala ashhadu wa ashhadu anna
Alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulu Allah.
Muhammada Rasul Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulu Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wala ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
Nakubali kwa roho yangu
Nakubali kwa roho yangu
na kusema kwa ulimi wangu
na kusema kwa ulimi wangu bila kulazimishwa.
bila kulazimishwa, nakubali ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah peke yake.
Nakubali ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah peke yake.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na Isa Yesu Masia mwana wa Maria ni mtume tu wa Allah, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na Isa Yesu Masia mwana wa Mariamu ni mtume tu wa Allah, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Takbir! Kwa maneno hayo tayari bwana Rogers ushakuwa Muislamu. Yaani haya ndio maneno. Yaani Uislamu una mambo mengi. Kwenye Uislamu bwana Rogers kuna majina mazuri mazuri. Jina gani napenda la Kiislamu?
Muhammad.
Allahu Akbar, takbir! Sijasikia Uislamu. Kunja ngumi. Kunja ngumi Muislamu. Tikisa kidogo. Kohoa kidogo. Takbir! Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea huyu kidume